Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Leo nataka nikufundishe hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ubongo wako na vidole vyako vikawa vyepesi kwenye kuweza kuscratch. Unajua siku zote nimekuwa nikihangaika kuweza kuona namna gani basi na mimi naweza nikakuelekeza wewe ambao unaitazama hii video uweze basi kuwa mwepesi. Kuna watu ambao tayari wanaweza kuseti scratch, lakini kuna wengine hawawezi sasa kuscratch kwenyewe. Yaani tunaweza tukasema kuseti scratch ni jambo moja, alafu kufanya scratch yenyewe ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitoa video mbalimbali za kukuelekeza wewe namna gani ambavyo unaweza ukafanya hiyo scratch, lakini nikagundua kwamba okay, kuna watu wengine bwana wanashindwa sasa kufanya scratch. Kwa hiyo nikagundua wimbo ambao utakusaidia wewe kichwani kwako kuweza kufanya hii scratch, kwa sababu hivi vyote vinaendana na namna gani ambavyo wewe unaweza ukahusisha ubongo na vidole vyako na ile dhana ya kwamba unataka nini kitokee. Sasa nimegundua wimbo unaitwa C C C C C C C B C C C C C C C B. Ni wimbo rahisi kabisa kwa maana ya kwamba C ni nime Q alafu B nime set scratch. Kwa hiyo C C C C C C B. Ngoja uone mfano hapa. Mfano hapa, ngoja uone ili basi uweze kufanya nawe mazoezi. Kwa mfano, kuna watu ambao huwa wanataka kuscratch lakini hawawezi kuscratch. Nikagundua kunatakiwa kugundua mbinu ambayo itamsaidia sasa au itakusaidia wewe ambaye bado hujaweza kuscratch uweze kuscratch. Kwa hiyo ukiwa unaimba huu wimbo wakati unafanya scratch, ni kama vile tunavyozihesabu zile biti mara nne, 1 2 3 4, ili uje ufanye scratch, au unaangalia nyimbo ambayo ina zile kiki. Kwa hiyo hata huu wimbo C C C C C C C B C C C C C C C B. Kwa hiyo ukibonyeza hii ukiwa unaimba, baadaye hii hapa ikikaa kichwani, maanake unaweza ukapiga tu kawaida kama mimi ninavyofanya hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo wewe unachohitaji kufanya, nenda ka cue pale ambapo unapataka ili uweze kufanya scratch, alafu rudia huu wimbo. Baadaye ukienda unachanganya, utaanza kupiga mara mbili, labda B ya mara mbili kwa mfano. Hiyo nimepiga C C C C C C C B B C C C C C C B B. Kwa hiyo unajikuta kwamba kadri utakavyokuwa unaendelea ndivyo ambavyo utakavyozidi kuwa una ule uzoefu. Kwa hiyo mimi nikushauri sana wewe ambao tayari unaweza kuseti scratch lakini hauwezi kufanya scratch yenyewe, hebu tujifunze pamoja hapa. Unajua kila siku nahangaika ili niweze kuona namna gani ya kuweza kukusaidia na wewe uweze kufanya kitu kama hichi hapa. Yaani C C C C C C C B C C C C C C C B B C C C C C C C B B. Na nyingine unaweza kufanya C B C B C B C B au kaanza taratibu C B C B C B C B C B C B C B C B C C C C C C C B. Haya, kwa mfano niwe nasema huku nafanya. Kwa hiyo na wewe nikusii sana, kama kweli unatamani ujuzi huo kwako, twende tu pamoja. Na ukitoka hapo basi unaweza ukaingia hatua ya pili. Ile hatua ya pili ni kwamba unaacha wimbo, ukifika mahali Unakuwa umeishikilia ile C yako, unaacha wimbo unacheza, ukifika mahali unabonyeza B. Kwa utagundua nabonyeza B mara mbili. Chuku chuku chung. C C C C C. Scratch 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 scratch. Na hapo unaweza ukaenda nayo kwa haraka haraka. Sasa cheki. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapo. Yaani wewe nenda taratibu, anza ile na C C C C C C C B C C C C C C C scratch scratch C C C C C C C B C C C C C. Yaani nikisema B maana yake na scratch, ndio maana nasema wakati mwingine C scratch C B C scratch C B C scratch C B C scratch C C C C C C C scratch C C C C C C C scratch C C C C C C C scratch C B C B C B C B C B C B C C C C C C C B C C C C C C C B C B C. Kuna kitu unakipata naamini. Kwa hiyo kadri unavyoendelea, yani kadri unavyoendelea, hiyo ni kama wimbo fulani unakaa kwenye akili yako. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa, okay, nikicheza nyimbo fulani, hii nyimbo naweza nikaenda nayo kwa namna hii. Hebu niambie, je, kwa hatua kama hizi ukiweza kushika huu wimbo, mimi naamini kabisa kuna siku wewe mwenyewe utanipigia simu na utasema, brother, imenisaidia sana ile mbinu ya namna gani ambavyo naweza nika scratch kwa kutumia ule wimbo wa B C B C. We kalili yani, tafuta nyimbo yoyote iwekee hapo kwenye sehemu ambayo unataka ukiu kwa ajili ya kuimba, alafu nenda nayo C B C B. Vidole vikishazoea utajikuta tu kwamba unagundua scratch zingine wewe mwenyewe. Sijui unanielewa hapo. Kwa hiyo ni vizuri sana fanya mazoezi, alafu hakikisha kwamba unafanya mazoezi mara kwa mara. C B C B C C C C C C C B, na utajikuta kwamba utaiacha tena hiyo nyimbo, itaenda itafika mahali utaachia, utapiga scratch yako kama hivi. Labda tufanye review kwa kile ambacho nimekuelekeza mwanzo kwamba C C C C C C C B. Na vidole jinsi nilivyoshika hapa, manake vyote hivi ni vidole vya katikati. Kwa utajikuta unazoea na unajua jinsi gani ya kufanya. Bana, mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Kama utakuwa unahitaji jingo, unaweza ukanicheki tu kupitia namba ya simu 0756 72 31 72. Yani kama hivi, jingo ni kama hii.
This is DJ Nyaku. This is DJ Nyaku. This is DJ Nyaku. This is DJ Nyaku. This is DJ Nyaku.
Bana, nikushukuru sana, niseme asante. Naamini kuna kitu utakuwa umejifunza. Basi unaweza ukanicheki tu kupitia namba ya simu 0756723172. Mimi naamini kabisa kwa jitihada ambazo nazifanya, itafika mahali kabisa na wewe siku moja utakuwa bora zaidi, tena natamani uwe bora zaidi ya mimi. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Asante sana kwa kuchagua Nyaku TV.